Na kama ambavyo nimesema mwanzo, ni vitu ambavyo vyenye tija kwa kukua kwa mpira.
Timu hizi kubwa mbili zimeonyesha matamasha yao, zimefungua ufunguzi kwa ajili ya mashindano yanayokuja. Tuambie kwa mtazamo wako, timu hizi mbili zitaenda kuonyesha nini kwenye ligi pamoja na michuano mingine?
Nafikiri ni mwanzo mzuri, sio? Ni mwanzo mzuri kwa sababu ni mechi ambazo wanatoka kwenye pre-season, ni mechi ambazo wanacheza na wanaonyesha kile ambacho wanakuja kufanya msimu unaokuja. Na nafikiri ni mzuri.
Umeona mabadiliko yaliyofanyika kwenye hizi timu, unazungumzia
Mabadiliko aina gani?
kwenye kikosi, yani kusajili na nini?
Nafikiri ni wakati sahihi wa kuangalia wachezaji wote. Kama karibu ukiangalia utakuta kuna timu ya kwanza na kuna timu ya pili. Nafikiri wanatafuta muunganiko, ni kitu kizuri kwao. So
Kocha, mchezaji gani ambaye amekuvutia unatamani ingekuwa kwenye kikosi chako?
karibu wote wamenivutia.
Apoteza muda. Kama alipoteza muda ina maana atakuwa adhibiwe. Umeelewa? Sasa refa anaenda anamuelekeza kwa jinsi inavyotakiwa, anakuwa mkali. Lazima kadi nyekundu ipate.
Salamu zako ni zipi kwa watani wako? Jana walifanya jambo, leo umefanya wewe.
Tano tena, tano zingine, tano zinakuja,
Salamu zinawahusu.
Ninawahusu.
zinawahusu tena sana.
Kwa tarehe 8 tutarajie tano zingine.
Sio tano. Tano haitoshi. Tano hazitoshi ndugu yangu.
Tano zitoshe.
Yaani mimi nasiona goli nyingi sana.
Tarehe 8. Yaani kama mashabiki wa Simba wapo karibu, mimi nawasihi kabisa, naomba wasije uwanjani.
Kaka, tano umewahurumia.
Kiwango gani cha mchezaji leo kimekuburudisha na kimekukosha kweli kweli?
Kwa ujumla wote.
Wote.
Wote, kwa sababu wameonyesha performance ya hali ya juu sana.
Kabisa.
Wamecheza kitimu.
Wananchi!
Yaani tano kwa sababu hawa sisi tunao uwezo wa kuwapiga goli nyingi sana.
Piga 10, Majina mimi.
Sasa kikosi cha Yanga kilichocheza leo, yaani kikosi cha kwanza ni tofauti, kikosi cha pili ni tofauti.
Mimi kwa jina naitwa Jamali Saidi Makwita.
Lakini mpira wa Gamondi ana haki kupata shida kikosi cha Yanga. Yanga siku zote bwana ni raha. Yaani leo tumefurahi kuanzia sherehe, namna sherehe ilivyokwenda, utofauti wa Manara aliyoufanya, umeelewa? Yaani kafanya vitu vingi vya ajabu. Sisi Yanga hatuna jambo dogo blaza. Yaani ukija kucheza na Yanga, sawa, tegemea ni magoli mengi blaza. Wao wamesaini watoto, sawa. Angalia watu wazima wenye hekima wanavyopiga mpira, umeelewa? Angalia ndugu zako wale, angalia Yanga wanavyowaka.
Bwana tushukuru, tunaendelea Rais.